Mikakati yaliyowekwa ili kupunguza kuenea kwa virusi vya corona zimesababisha serikali za kaunti kurekodi kushuka kwa mapato yao katika mwaka wa kifedha uliopita.
Kulingana na mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o, ripoti ya mwaka wa kifedha wa 2020 na 2021 imebainisha kuwa ni kaunti tano pekee zilizofanikisha malengo ya mapato waliojiwekea. Haya yalisababishwa na serikali za kaunti kuweka malengo ya juu zaidi ya mapato pamoja na kuenea kwa virusi vya corona, janga lililoathiri biashara nyingi. Kaunti ya Turkana ilikusanya shilingi milioni 209.8 dhidi ya lengo la shilingi milioni 175, huku kaunti ya Tana River ikikusanya shilingi milioni 83 dhidi ya lengo la shilingi 72.6. Kaunti ya Uasin Gishu ilifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 1.1 dhidi ya lengo la kila mwaka la shilingi milioni 991, huku kaunti ya Lamu na Migori wakikusanya shilingi milioni 108 na shilingi milioni 288.5 mtawalia dhidi ya malengo yao ya shilingi bilioni 100 na shilingi milioni 285. Kati ya kaunti 42 ambazo hazikufikia malengo yao, kaunti za Wajir, Narok, Nyandarua, Embu, Busia hazikufanikiwa kukusanya nusu ya fedha walizolenga kukusanya. Kaunti zote 47 zilizalisha bilioni 34.44 ambayo ilikuwa asilimia 64.2 ya lengo la kila mwaka la bilioni 53.66. Mapato hayo yamepungua ikilinganishwa na bilioni 35.77 zilizozalishwa katika mwaka wa fedha uliopita wa 2019 na 2020. Katika mwaka wa kifedha wa 2019 na 2020, kaunti tano, Homa Bay, Taita Taveta, Machakos, Lamu na Bomet ziliafiki malengo yao ya kila mwaka, huku kaunti za Meru, Nandi, Busia, Siaya, Wajir, Kajiado na Kisii zikiandikisha asilimia 50 dhidi ya malengo yao ya kila mwaka. Debra Mukeni, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa yake Debra Mukeni.